Waziri wa Madini Dotto Biteko amesema kero na changamoto zote za wachimbaji wa madini zenye uwezo wa kutatuliwa watazipatia ufumbuzi kwa kuzitatua mara moja, kwani hawana begi la kubebea kero zao. Biteko amesema hayo Desemba 17 wakati akizungumza na wachimbaji wa madini ya Tanzanite mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara.
Ifike mahali tuzitatue. Lile ambalo haliwezekani tuambie tu haliwezekani. Kwa mfano la kuongeza geti la pili haliwezekani, si nimesema? Inawezekana huko mbele kama alivyosema Mheshimiwa Sendeka kwamba tufanye utafiti baadaye, labda baadaye tukisha kuona discipline, watu wamekaa kwenye mfumo mzuri, mnaweza kuongeza, lakini kwa sasa haliwezekani. Kuna sababu ya kubeba begi kuchukua kero ya namna hiyo? Litabaki geti moja, si ndio jamani? Lakini yako mengine yamesemwa na watu wa TAMIDA, eti mtu anakuja kutafuta kibali cha baruti, mtoa kibali anakulazimisha na pa kwenda kununua, nenda kwenye kampuni fulani. Hivi mtu wa tatu si ataamini wewe una maslahi na hiyo kampuni? Kwa hiyo marufuku kuanzia leo.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti amesema changamoto zinazopaswa kutatuliwa na wilaya zisipelekwe mkoani.
Yale yanayotuhusu tutayafanyia kazi, na niwaahidi wana wa Simanjiro, wana wa Mererani, yako mambo ambayo lazima sasa mutambue yanatekelezwa na kusimamiwa na uongozi ndani ya mkoa, ndani ya wilaya. Changamoto hizo tutazichukua, tutazifanyia kazi.
Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa madini mkoa wa Manyara Marema Justin Nyari amesema pamoja na wachimbaji wadogo kupunguziwa kodi na kuongeza uzalishaji, bado vibali vya kununua milipuko vinatolewa kwa urasimu.
Kwa yale yote waliofanya kwa kuhakikisha kwamba watu wanapunguziwa kodi za uchimbaji, wameendelea kufanikiwa na wengine wengi wameamua kujitolea sasa kuamua kurudi katika kuchimba madini hayo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sasa hivi wachimbaji wataendelea kuchimba wengi kuliko ambavyo walikuwa wanachimba hapo nyuma. Kuna lingine moja ambayo ningependa pia nililete mbele yako. Mheshimiwa, leo tunachukua kibali kimoja kwa ajili ya kununulia vifaa vya ulipuaji. Makampuni yanayouza yako mengi. Lakini mheshimiwa, unapewa specific kwenda kununua kwenye kampuni fulani. Ukienda ukakosa kile unachokihitaji kama ni baruti kwenye ile kampuni, basi mpaka uje uchukue tena kibali kingine na ukilipie tena uweze kwenda kwenye kampuni nyingine.
Mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Olonyekio Sendeka amesema bado wachimbaji wadogo wana kero mbalimbali zinazowakabili.
Ni shughuli ngumu ambayo inahitaji nilete ombi kwako. Kwanza, kabla ya kufika kwenye geti, jua likiwaka kama sasa, ni lazima upige foleni kwa masaa mengi sana. Kama kuna mvua hata imefululiza masaa mawili matatu, mvua hiyo itakuwa ni halali yako, maana hakuna kivuli wala paa lililojengwa. Nikuombe ndugu Mheshimiwa Waziri, tupate shed, tupate paa wakati tunatoka kwanza, kabla ya kukaguliwa tupate paa, lakini hatutaki kupoteza muda kwenye geti la kutokea. Nataka nikuombe ongezeni vyumba, nikuombe kupendeze kuongeza vyumba vya ukaguzi.
Mjumbe wa chama cha wachimbaji madini wanawake TAWOMA Recho Njau amesema anaunga mkono kauli ya Waziri Biteko juu ya utoroshaji wa madini.
Swala la utoroshaji wa madini limekuwa kama kensa. Ukisema hapana nitakuwa nakosea, kwa sababu ni kweli watu wachache wanakutwa, lakini sikitikie sana kwamba hakuna mchimbaji aliyekamatwa na madini. Sana sana ni broker labda na mwanapolo. Ushauri wangu nilikuwa naomba pia masoko ya huku ndani yaimarishwe, ili mwanapolo anapookota chochote aweze kuuza pale, tuwahamasishe wauze pale pale, ili brokers anapolinunua lijiwe akifika hapa atalipa kodi ya serikali. Lakini asipotokea wazuia kabisa kuwasachi wasiwe na chochote, na tunawapa 10%, tutakuwa tumewaumiza sana. Na sisi tunapeana 10% na atakachookota kule chini cha kwake. Tuhamasishe wachimbaji wetu watakaokota madini wauze kwa dila ama auze kwa brokers ndani ya ukuta, ili anapokuja kusili mzigo na kile alichomuuzia kinasili pale. Hiyo itakomesha utoroshaji.